Huku wanafunzi wa mwaka mpya wakijiunga na vyuo vikuu, mgawanyiko wa mfumo mpya wa mgao wa fedha kwa vyuo vikuu unazidi kusheheni, huku maelfu ya wazazi na wanafunzi wakionekana kutilia shaka. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Macharia Mbogo ambaye yuko ange kabisa katika chuo kikuu cha Moi. Macharia Mbogo, ikiwa unatupata, najua bila shaka ni siku ya shamra shamra na hata ya kufurahia kwa wazazi wanapowapeleka watoto wao kuanza masomo ya juu. Lakini Macharia, kumbuka hapo jana wafanyikazi wa UASU walitangaza mgomo. Sasa sijui mambo yako vipi, tupe hali halisi.
Naam, Lois, hapo jana ni kweli wafanyikazi chini ya muungano wa UASU waliweza kutangaza mgomo wao rasmi. Kumbuka kwamba ni kikundi cha wafanyikazi katika chuo kikuu hiki cha Moi, na mgomo wao unalenga ya kwamba wanasema uongozi wa chuo hiki haujaweza kutekeleza makubaliano ambayo waliweza kuweka pamoja mezani mwezi Novemba mwaka jana. Lakini kikuu zaidi ilieleweke ya kwamba chuo hiki kimekuwa kikipitia changamoto tofauti tofauti, na hii leo nikiwa hapa, unaona nyuma yangu ni kwamba kuna kikundi cha wanafunzi wageni ambao wameweza kuwasili hii leo, ikiwa tu ni msimu ambao vyuo vikuu vinaweza kupokea wanagenzi wapya, na chuo kikuu cha Moi pia kinasema kinapokea wanafunzi wapya. Na labda tu changamoto kuu ambayo chuo ambayo inahusiana na masuala ya fedha ambayo imeweza kuwakumba wazazi wengi pamoja na wanafunzi hawa, na ikiwa serikali inasema ya kwamba inatoa mfumo mpya wa mgao wa fedha ambao umeweza kuwekwa kwa vyuo vikuu, na serikali imesema ya kwamba imeweza kutoa pesa hizo. Tunaweza tujaribu kutathmini hali ilivyo kwa wazazi hawa na pia wanafunzi, na labda nizungumze na mmoja wa wazazi ambaye amekuwa akizungumza na sisi kwa muda sasa akijieleza. Labda utaanza kwa majina, alafu tueleze kama mzazi, labda shughuli nzima uliweza kuelewa jinsi ya kufuatilia mgao, njia mpya ya mgao wa fedha wa serikali, na hali ilikuwa vipi hadi kufikia hapa leo umeweza kumuingiza kuweza kumwandikisha ama kumsajili mwanao katika chuo hiki?
Kwa majina naitwa Penina Jambi na nimeleta mtoto wangu hapa Moi University, na kwa matarajio yangu mambo yote imekuwa sawa, mgao wa fedha umekuwa sawa. Nimeshukuru, imeturahisishia kwa mapato yetu. Tumeshukuru sana kwa funding. New model funding imekuwa sawa, kwa sababu kwa matarajio yetu tulikuwa tunatarajia tutatoa pesa nyingi, lakini tumekuta pesa imefika kwa shule na tunashukuru Mungu. Tunashukuru kabisa, tunashukuru serikali na Moi University.
Labda tu kama mzazi, hapo jana wa kikundi cha wafanyikazi katika chuo hiki kimeweza kupatana na migomo mingi hapo nyuma. Najua ni sifa ambayo wazazi wengi wameweza kupata huko nje. Labda kama wewe mzazi, au wakati ulihisi, wakati ulipewa barua kwamba mtoto wako anakuja katika chuo hiki, ulikuwa na wasiwasi yoyote, na jinsi umewasili leo bado una wasiwasi hiyo au vipi?
Kwa siku ya jana na siku zingine tulikuwa na wasiwasi nyingi, kwa sababu tulikuwa tumesikia kuhusu mgomo, lakini vile tumekuja shuleni tumeshangaa ni kwa sababu mipango yote iko laini, hakuna wasiwasi yoyote, mambo ime learn smoothly. Tunashukuru kila kitu iko sawa na tuko na matarajio kwa sababu tunaona shule imebadilika, mipango yote imekuwa mpya. Tunashukuru mipango yote iko sawa na tumeshughulikiwa kwa haraka sana. Tunashukuru.
Asante. Labda nizungumze tu na mmoja wa wanafunzi ambaye ameweza kuwasili hapa leo, ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. Labda utuelezee njia mbadala ya mgao wa fedha unahisi kwa mzazi, labda mzazi wako imeweza kurahisishia, umepokea fedha hizo za kujisaidia we mwenyewe, kwa sababu kuna mara mbili, kuna pesa ya kulipa shuleni na kuna pesa ambayo inakusaidia kwa matumizi yako ya binafsi. Labda ulipata hiyo, utaanza tu kwa majina, utuambie labda uliwekwa kikundi gani na ulipata fedha hizo.
Kwa majina ni Kagiri Grace Wangare. Personally nasikia nina furaha sana. Nimeweza kupata hiyo pesa, nimeplesiwa band 5 upkeep tena nimepata, wamenitumia upkeep na band iko sawa kulingana na matarajio yangu. Nilikuwa nafikiria nitawekwa kiwango cha chini, lakini kiwango yenye nimewekwa iko sawa na natarajia tu mema tu.
Hiyo ilikuwa hisia yako kuja, ilikuwa lengo lako kuja chuo hiki na matarajio ni gani?
Personally ilikuwa my first choice kukuja Moi University. Imekuwa ni ndoto kukuja hii shule despite the Many circumstances nilikuwa tu nataka kuja huku na nafurahi sana.
Labda tu niruhusu nizungumze na mmoja wa wanafunzi ambao serikali inasema ya kwamba imeweza kutoa mgao huo kwa wanafunzi wa kiwango vyote, mwaka wa pili, wa tatu na wa nne. Mmoja labda wawakilishe kwa kifupi, unielezee kama mwanafunzi ambaye anaendelea na masomo yake hapa mwaka wa pili, je, umepokea fedha hizo kutoka kwa serikali?
Mimi kwa majina naitwa Lucas Merengo, mwanafunzi wa mwaka wa pili, na tuko hapa leo kusaidia wenzetu mambo ya admission na mambo ya HELB. Ningependa kuiweka clear that we want to thank the government kwa sababu our first years vile wameingia, tuition fee ishakuwa sorted na upkeep some of them washapata, na kwa continuing students, wale wenye pesa yao ya upkeep huwekwa kwa simu almaarufu M-Pesa washapata, lakini sisi wale ambao kidogo tunawekewa kwa bank bado hatujapata, tunaumia kidogo hapo.
Natarajia itawasili.
Hapo tunaomba Wizara ya Fedha waweze kutupanga kidogo na pia sisi tuweze kuwa sawa.
Sawa, ni matarajio, tunatarajia kwamba wataweza kupangwa. Labda tu nikimalizia ni kwamba Lois, shughuli mzima kwamba viongozi wa chuo hiki wamesema watafanya kikao na kikundi hicho cha viongozi chini ya wafanyikazi chini ya UASU hapo kesho kutathmini jinsi ya kusitisha mgomo huu, huku wakisema kwamba wana ratiba ambayo wataweza kuifuatilia na wanafunzi hao wageni na wale wengine ambao itaweza angalau kuwapa muda ya kupata suluhu baina yao na viongozi hao wa chini ya muungano wa UASU. Ila kwa sasa ni taarifa ambayo tunafuatilia, labda nirudishe kwako Lois.
Asante sana Macharia Mbugua na taarifa hiyo. Mtazamaji wangu, najua imekupa kumbukumbu fulani ulipokuwa mwaka wako wa kwanza ndo unajiunga na chuo.